Bwana, kwa mara nyingine tena hii leo upele umempata mkunaji, mtaalamu wa maiki, mtaalamu wa kuzungumza na maiki, Ahmed Ally, semaji la CAF. Tunamkabidhi kipaza sauti hiki, ana shughuli kubwa ambayo yeye ameamua kuishikilia mwenyewe na kuileta mbele ya macho yako, na kama ambavyo unamuona tayari, kabla sijamkabidhi hii maiki, ameshaanza mipango na mikakati. Ana bendera ya Simba, lakini pia pembeni kuna bendera ya Diadora pamoja na Jayrutty. Tuzungumze kidogo then tumwachie yeye ndio ataendelea. Semaji, mambo vipi?
Bana, unyama sana.
Upo vizuri?
Ah, niko vizuri vibaya mno.
Ukiona gezi mike wewe unajisikiaje?
Nachanganyikiwa.
Unachanganyikiwa?
Kama Joseph akiona hela.
Kumbe.
Akiona opportunity ya hela anavurugukiwa. Anaifuata.
Na wewe ukiona mike Kama upele umempata mkunaji.
navurugukiwa. Aje.
Sawa semaji, basi nikuachie hichi kipaza tuendelee afu tuje hapo. Sawa. Semaji bwana, kwanza wewe kwako kabla tujaenda kwa mkuu hapo. Simba hii leo kwa mara nyingine tena imeingia, Simba na Jayrutty kwa mara nyingine tena, ahadi ya kwanza kama si ya pili imeenda kutimizwa kwamba tuliahidiwa itavaliwa international brand msimu ujao. Ndani ya muda mfupi Diadora ametangazwa. Kimaslahi au hili lina tafsiri gani kwa maana kwenye eneo la klabu na kwenye eneo la taasisi nzima ya Simba?
Kwanza tuanze kwa kukabidhiana, mkurugenzi kamata Simba hiyo na mimi ni kamate hii Diadora kwanza.
Ile kwanza Diadora.
Kamata hii. Tunaanza na hii.
Hiyo nini?
Huyu ni Jayrutty Investment East African Company Limited, ambaye huyu ndiyo mdhamini wetu wa kuzalisha na kusambaza vifaa vya Simba Sports Club kwa muda wa miaka 5. Wiki mbili zilizopita tulimtangaza pale Dar es Salaam, na katika mazungumzo yake kwanza ameshtua umma, ameshtua mpaka viumbe visivyokuwa hai. Yes, yani miti, magogo, mawe, milima, vyote vimeshtuka baada ya kusikia ahadi 10 ambazo amezitoa anakwenda kuifanyia Simba Sports Club. Viumbe hai ndio vimeparalyze baada ya kusikia ahadi zake. Hii hapa ni Jayrutty. Tumemkabidhi kijiti cha kuzalisha vifaa vya Simba kwa muda wa miaka 5. Lakini akasema kwa ukubwa wa Simba pamoja na ukubwa wa Jayrutty Investment East African Company Limited, lakini Simba inastahili kupata ukubwa zaidi. Akafanyaje basi? Akatuambia anatuletea international brand. Na tena sio tu international brand, amekwenda kutuletea Diadora, moja kati ya kampuni ya kuzalisha vifaa vya michezo vitatu bora duniani, ameileta ndani ya Simba Sports Club. Nikabidhi na hiyo. Iko wapi?
Kwa maslahi ya Watanzania, international brand, weka kwa Kiswahili.
Brandi ya kimataifa ile. Nikabidhi, usinipe wewe. Umeona bana? Hii hapa. Diadora. Yaani kwa lugha nyepesi hivi sasa wana Simba hatuvai kujistiri.
Akasema weka kwa Kiswahili hiyo.
Hatuvai Kuvaa kujistiri, unavaa tu ili usiwe mtupu.
kujistiri. Usionekane.
Sasa hivi tunavaa vitu vya kupendeza. Tunavaa vitu vya kuonekana. Tunavaa Diadora. Nani amemleta Diadora? Ni Jayrutty. Sijui umeelewa eh? Sisi hatukuwa na shida. Hatukuwa na shida. Sisi hata angetuvalisha yeye Jayrutty wala hatukuwa na shida hata kidogo. As long as ameshatupa mpunga wetu, sisi hatujali. Lakini akasema hapana, kwa heshima ukubwa ya klabu ya Simba wanastahili kuvaa brand ya kimataifa ambayo, na sio tu brand ya kimataifa, ziko nyingi brand za kimataifa, nyingine zimejichokea. Na sio tu inatoka Italia basi ikawa ni brand ya kimataifa, ni brand ya kimataifa ambayo inafanya vizuri duniani kote, Diadora. Sasa hii Diadora ambayo wewe Tobi, tangu umezaliwa kwenu Morogoro vijijini unaona wazungu wanavaa, this time around utaivaa wewe.
Nitatamba kaka.
Na jezi original ya Diadora zamani watu walikuwa wananunua kwa bei kubwa.
Jezi za kimataifa, lakini sasa watanunua jezi ya Simba yenye logo ya Diadora iliyozalishwa na Diadora kwa bei ya Mtanzania.
Kaka, umenimaliza kila kitu.
Shukuru Mungu umezaliwa kipindi hiki, mambo magumu yameonekana kuwa mepesi. Kuna watu wamekufa, haya mambo hawajawahi kuyaona. We shukuru Mungu. Sasa nini kinakwenda kufanyika? Baadaye nitakuzungusha kukuonyesha bidhaa za Diadora ili ujue tunazungumzia kitu gani. Diadora ana viatu, Diadora ana pens, ana jezi, ana makoti, ana mabegi. Nilikwambia nitawanunulia wanangu zawadi. Automatic nimeshapata zawadi za kuwaletea, za kuwapelekea wanangu.
Unalipa, unafanya?
Ah, naokota kaka.
Una bosi.
Niko na bosi hapa ndo kwetu na mabegi yale mawili, jekundu na lile la blue. Moja la Basma, moja la Island. Lile jingine la mama yao, lile jeusi. Hata kama hata akienda sokoni anavaa nani begi la Diadora.
Ngoja hivi vitu vinoge. Mheshimiwa, samahani, naomba unisaidie hayo mabegi. Samahani, ili vitu vinoge. Watu waone yote naomba ili vitu vinoge. Nisionekane
Maisha tumeyapatia wewe.
Tumeyapatia kweli kaka, samahani. Ili la nani?
Ili la Basma.
Ili la Basma. Ili begi la jekundu ili.
Ili la Basma. Weka maiki.
Sawa, eh.
Ili la Basma.
Ili jekundu.
Basma anavaa kwenda shule.
Zile ahadi za ahadi zile.
Ah,
Kaka unaahidi haraka kama Jayrutty.
Ili la Island.
Ili hapa la blue ili.
Mtoto wangu wa kiume yule. La mama yao.
Hebu chini tupunguze mizigo hapa.
Ili
Ili jeusi.
Mama yao sasa.
Ili.
Akienda sokoni anaweka nyanya.
Anaweka nyanya kuna begi.
Sasa si Diadora. Sasa gani kaka?
Nyanya kuna begi kaka.
Wife anaweka vitunguu na pilipili hoho sokoni, anatamba. Yaani akiingia sokoni Kinyerezi pale, unaona kweli yule mke wa msemaji na wamedhaminiwa na Diadora.
Kaka umeyapatia. Kaka unajua umeyapatia.
Haya maisha matamu yameletwa na Jayrutty. Na sisi kusema kweli tuna kila sababu ya kumpongeza kwa sababu amekuwa na maono mapana. Iko hivi, mtu anapodhamini kitu anataka brand yake iende mjini zaidi. Sijui umeelewa eh? Na ndio maana unaona kila jezi na mdhamini wake na kila kitu. Lakini yeye akaenda mbali zaidi. Akasema pamoja na kwamba logo yangu itakuwepo, lakini logo nyingine iwepo. Umenielewa eh? Huo ni utashi na hiyo ndio raha ya kumpa mkataba mtu ambaye ni shabiki wa klabu yenu.
Kumbe Jayrutty ni mnyama.
Kifungwa nalia. Ndio maana naambiaga Swedi, ongeza hela tuje tukupe tenda Simba Sports Club.
Swedi mwenyekiti wa zamani.
Swedi Nkwabi, kwa sababu najua atafanya kwa machungu.
Nimekubali, nimekubali, nimekubali.
Lakini ukimpa mtu ambaye ni mfanyabiashara analipua tu. Wa linadi goma goma liende. Kwa hiyo tunampongeza, tunamkaribisha na sisi kusema kweli tutampa kila ushirikiano ili afanye kazi yake kwa ufanisi na ubora wa hali ya juu. Na wanasimba, kuanzia sasa brandi yetu ya kuvaa ni Diadora. Na nini anakwenda kufanya sasa? Jezi itachorwa, yani mchoro wa jezi utachorwa na Diadora.
Una jezi ambayo tutavaa msimu ujao.
Diadora. Mambo ya kumleta designer wa urembo aje atudesignie jezi yetu, hiyo haipo. Inachorwa na Diadora. Italia baba.
Roma.
Tena sio hapa South Africa. Hapa ni ukanda huu wa kusini mwa jangwa la Sahara, SADC. Lakini jezi yenyewe inachorwa Italia. Waitaliano wakina Roberto Baggio wanakaa wanachora jezi ya mnyama. Madizaina wakubwa duniani. Pale pale kwa papa ndo jezi ya Simba inakuwa designed.
Kaka.
Ikishachorwa wana iproduce, wanaizalisha. Wakishaizalisha ndo wanampa Jayrutty anakuja kuuza. Yaani wewe kuanzia msimu ujao unaanza kuvaa vitu vya kimataifa. Kaka utang'aa.
Maisha nimeyapatia.
Kama kuna mtu alikukataa atakukubali sasa.
Safari hii kaka.
Zungumza na tajiri bwana.
Bwana tajiri, sogea hapo, usiondoke semaji. Sogea hapo. Kwanza habari yako kwa mara nyingine tena.
Salama, salama kabisa.
Umemsikia semaji za maneno hapa?
Ya, nimemsikia semaji.
Kwanza tuanzie hapa. Nini ambacho kiliwapa nguvu ya kuamini kwamba mnaahidi vitu na ndani ya muda mfupi utekelezaji wake unaanza?
Nashukuru sana mwandishi wa habari. Swala ni kwamba huwezi kuingia kufanya jambo kama hujafanya research. Yeah. Sisi kabla hatujaingia kwenye huu mchakato wa kubidi katika hii kandarasi ya jezi tulifanya research, na mimi ni mtu wa kupenda kufanya research, so niliangalia kwa marefu na mapana jinsi ambavyo tunaweza tukaifanikisha hili, kuhakikisha kwamba Simba Sports Club kama itatuchagua sisi kuwa wazabuni katika kandarasi hii, basi haya ndio tutakaenda kuyafanya. Na nikueleze tu, ilikuwa ni safari ndefu. Sisi tumesaini mkataba toka tarehe 10 mwezi wa 3. Leo hii tunazungumza ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 4. Unaweza ukaona ni takriban zaidi ya mwezi na toka tumesaini ule mkataba. Lakini since tumesaini mkataba ilikuwa ni non-stop. Tulikuwa sisi kama Jayrutty Investment East Africa Limited tulikuwa hatujalala. Tulikuwa hatujalala kwa sababu tulitaka kufanya kile ambacho wana Simba wana deserve na Simba Sports Club kama klabu kubwa ina deserve. Tulitaka kuonesha value for money, thamani halisi ya fedha katika mtiririko na mnyororo wa thamani, basi tuhakikishe kwamba wana Simba wanapata kile ambacho wana deserve kwa kile ambacho wanalipa.
Sawa, nataka nisikie tu kidogo. Unajua sio rahisi kupata brand ya kimataifa within a short time kama ambavyo nyinyi mmefanya. Mmezungumza, sidhani kama imechukua zaidi ya wiki 2. Diadora huyu hapa. Walau kwa uchache, nini ambacho kiliwapa nguvu kwamba sisi hicho tunaweza kufanikisha?
Kwanza ni kuhakikishie tu Jayrutty Investment ni Tanzanian company but we have international exposure. Sisi, mimi kama mimi, I'm very well connected na watu mbalimbali wa kimataifa. So inapofikia katika situation nataka kufanya jambo, basi nashirikiana na wale international counterparties kuhakikisha jambo lina happen. Nikuhakikishie tu kwamba haikuwa tu Diadora. Tumeichagua Diadora lakini tulikuwa tuna agreement na makampuni mengine makubwa.
Exclusive, unaweza kututajia?
Naweza nikataja. Tulikuwa tumeshafikia makubaliano na Kappa. Yes, na tulikuwa tumekubaliana na Macron ya Italy pia na wengine, lakini mpaka tunasaini na Diadora kumekuwa kuna vita kubwa sana kati ya Kappa pamoja na Macron. Nikuhakikishie kwamba nao walikuwa wanataka kuingia mkataba na sisi, ila tu tulikaa tukaangalia kwamba wakina nani ambao itakuwa ni rahisi kwa kufanya kwa kipindi hichi. You have to know kwamba we have 5 years contract. Tunaweza tukaanza na Diadora but we know next year, next season wengi watakuja. Sasa tutaangalia kwa sababu mkataba wetu tumesema subject to review, kwamba tunapoenda kwa mwaka mwingine tuta review, tutaangalia je, tuendelee na Diadora au tuangalie wale wengine. Kwa hiyo tunachoangalia kile ambacho kitakuwa bora zaidi kwa wanasimba. You have to understand kwamba safari ni hatua. For the first time Simba Sports Club kama moja ya klabu kubwa Tanzania imeweza sasa kupata international brand. Hii maana yake inaenda kufungua milango kwa vilabu vingine vya nchini kwetu Tanzania, kwa sababu having international brand kama ulivyosema sio jambo dogo. Kuna a lot of procedures ambao wanaangalia, kuna vitu vingi ambavyo wanaangalia, na vile vile wanaangalia due diligence yao ni ya hali ya juu. Yaani waivet kampuni yako, waangalie, wajiangalie financial capability, wanaangalia vitu vingi sana. Na muhimu sana wakiacha hivyo vyote ni quality assurance. Waangalie kwamba je, jinsi gani wewe unaweza ukapambana na counterfeiters, pirates na vitu kama hivyo, ili tusiweze kucompromise quality of their brand. Kwa wanaangalia vitu vingi, lakini nikuhakikishie tu kwamba tulikubaliana na tumefikia makubaliano mazuri kabisa, ndio maana tukasign na Diadora. Na nikuhakikishie tu kwamba signing with Diadora Haikuwa for free. This is international brand. Sisi kama Jayrutty we pay a lot of money. Tumeingia mkataba ambao tunatakiwa kulipa fedha nyingi as a royalty, na vile vile kuna a lot of unique features katika ile jezi ambazo ziko associated katika mkataba wetu. Kwa hiyo kama alivyoongea msemaji kwamba sisi kama Jayrutty tungeweza kuweka nembo yetu ya Jayrutty, tungeweza kuweka nembo yetu ya Jayrutty na tukaprint jezi, lakini kwa sababu sisi kama Jayrutty tunataka kilicho bora kwa Simba Sports Club, kilicho bora kwa wana Simba, tukasema hapana, tunatakiwa tuiongeze thamani jezi ya Simba Sports Club. Na hiyo thamani sasa nadhani ndio tumeona tumeanza na Diadora.
Shukrani sana boss.
Asante sana.
Tane Durban.
Nashukuru sana.